Nataka nikuulize, hivi ulishawahi kujiuliza kwamba kwa nini wewe unamhangaikia mtu ambaye hakuhangaiki wewe? Nataka nikuulize, kwa nini unapoteza muda hapa duniani? Je, huna mambo mengine ya kufanya? Muda wote unaopoteza kwa mtu asiye na time na wewe, ya maana ule muda utakuja kujutia baadaye. Ungeweza kutohangaikia yule mtu, angekuhangaikia. Sign, ishara inapoonyeshwa kwa mtu ni mkuki kwa yule mtu kuanza kumwingia kwenye akili. Unapomapproach mtu usichukulie poa, umeshatengeneza profile kwenye akili yake. Unachotakiwa wewe ni kupunguza kufukuzia, alafu yule atakufukuzia. Maisha yako wewe umeumbika, una kila kitu. Kwa wewe ni kazi yako kuamuru. Kuamuru kwako ni kujitengeneza wewe, sio kupambana kumvuta mtu. Hakuna mwanadamu yeyote atakuja kwako kwa sababu wewe uko aina fulani. Anahitaji aje kwako kwa sababu una kitu cha thamani. Kitu cha thamani kuweka mipaka, kitu cha thamani kujipenda, kitu cha thamani ni kujitengeneza, kitu cha thamani ni kutengeneza thamani ili mtu aje kwa sababu kuna kitu. Unapoanza kufukuzia kulilia, ina maana hadhi yako iko chini na hakuna mtu atakayekuja kwako. Unapoanza kuteseka, oh my God, I cannot, I love that man, I cannot leave her au I cannot leave him. Ndugu yangu, you are just wasting your time. Kanuni ya maisha, lazima ujue kwamba wewe unayepambania utakosa, wewe unayelilia utalia mpaka unazeeka, wewe unayelazimisha mahusiano utayakosa mpaka unazeeka, wewe unayetesekea mahusiano utateseka mpaka unazeeka, wewe ambaye unapambania kuwekeza, kupiga simu, kutuma message, kujikomba, utazidi kujikomba mpaka unaachwa na mwingine anakuja kuolewa au kuoa. Maisha yako lazima ujue kwamba unapomwachia uhuru yule mtu unayemhitaji, ndio muda wa kukuchunguza vizuri na kukuthamini, kwa sababu atahisi nikimpeleka huyu mtu hanisumbui sasa hivi kwenye uchumba, ina maana hata kwenye ndoa ataniachia uhuru. Hakuna mtu yeyote asiyehitaji uhuru binafsi. Ukigundua hii utaacha umbea, ukigundua hii utaacha kupiga simu kila wakati, ukigundua utaacha kutuma message kila wakati, ukigundua utaacha kufuatilia kila wakati, ukigundua hii utakuwa wewe ni mtu ambaye sasa una focus kwako. Mahusiano ili yajengeke, tengeneza maisha yako na yule atengeneze maisha yake, alafu nyote mkutane, kila mmoja maisha yake yametengenezwa. Lakini ukijitoa, oh ma, uko wapi? Ulikuwa wapi? Unaongea na nani? Wewe nini? Ndugu yangu, utaonekana kero, utaboa, utachukiwa, utateswa, utakataliwa, utapewa taraka hata 10. Kelele yoyote, umbea wowote, kutoa siri za ndani kuwapelekea nje. Unaomba ushauri kwa mwenyekiti, unaomba ushauri kwa dada, kwa kaka, kwa mama. Ndani ya mahusiano, baada ya kujadili na mpenzi wako, unaenda kuuliza nje, unaenda sio kwa viongozi wa dini. Hao walikuoa, walikuweka ndani. Kinachojenga ndoa ndani sio sheria, ni upendo. Upendo ukiisha, kila kitu kitavunjika. Baada ya kuanza kutafuta ushauri nje, mweke mipaka, acha kumsumbua, alafu uone atabadilika tu. Unapotoka nje, mnaingia kwenye sheria, mnaingia kwenye mapambano, ndoa inavunjika, mahusiano yanavunjika, uchumba unavunjika. Leo jifunze kupigania kwenye uwanja wa mpira, sio kutoka nje. Ukishatoka nje, ina maana hiyo ndoa ni kama umeivunja kwa mikono yako wenyewe. Wanawake wengi wamevunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe, na wanaume wengi wamevunja ndoa zao kwa mikono yao wenyewe, kwa sababu walipotofautiana ndani wakataka msaada wa nje. Lakini ngoja nikuulize, wale watu wa nje mnaishi nao ndani. Sasa umemshtaki mtu wa ndani nje, alafu huyo ndo uko naye ndani kitandani, unafikiria kuna amani? Unapotoa siri yoyote, hata kama umeteswa nje, wewe una makosa kuliko hata yule aliyekukosea. Ina maana wewe utaachwa na inabidi hata usilalamike. Leo jifunze kuweka vitu kumaliza ndani kwa ndani. Ikishindikana, omba msaada. Unaweza unipigie mimi au wengine wakupe, wakujenge, wakupe mbinu za kuweza kupambana mwenyewe ndani na umalize mgogoro. Lakini unapo